Kama wamiliki wa uwanja, maandalizi yanakwenda vizuri, na kama tunavyojua katika mpira wa miguu maeneo makubwa matatu ambayo ndio yanakuwa ndio maeneo muhimu sana, ambayo eneo la kwanza ni eneo la pitch. Mpaka sasa hivi maandalizi ya pitch yanaendelea, wataalamu wa pitch wapo wanaendelea kuyapambania na pitch iko vizuri mpaka sasa hivi. Lakini eneo la pili ni eneo la benchi la ufundi, benchi la wachezaji au benchi la ufundi. Mabenchi ya ufundi eneo liko vizuri na maandalizi yako vizuri. Lakini eneo jingine ni vyumba vya wachezaji, na vyumba vya wachezaji viko sawa, lakini pia tumefanya mfumo kama last time ambao tumefanya, tuliweka tent zile za kisasa ambazo kwa ajili ya kukidhi mahitaji, kwa sababu kama tunavyojua timu zinazokuja ni timu kubwa. Tunayo timu ya Dar Young African, lakini ipo timu ya Azam, Singida pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunatarajia mashindano yataanza tarehe 9 na 10, lakini baadaye watapumzika, lakini tarehe 13 huenda tukaenda kwenye fainali. Lakini pia tunatarajia mechi ya fainali itachezwa usiku pamoja na hizo mechi nyingine. Sasa hivi matengenezo na ukarabati haswa ndugu zetu wa Azam, kwa sababu wao ndo wanahusika wakubwa katika masuala ya taa. Sasa hivi timu nzima ya Azam iko, lakini kikubwa inachokifanya ni kuongeza katika eneo la taa, kwa sababu kila poles moja ile ina taa 15, lakini sasa hivi wanaongeza taa 5. Ndio maana zile taa, kuna baadhi ya taa zimeshushwa, lakini watazipandisha kwa ajili ya kuongeza maeneo ambayo yalikuwa na vivuli, sababu kama unavyojua toka taa zile zifungwe kipindi kile ilikuwa hatujawahi kucheza mechi ya usiku zaidi ya mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. Lakini juzi katika mchezo wa hisani wa Mwamnyeto, taa zetu ziliwashwa kwa kipindi kimoja, lakini ikaonekana yapo mapungufu haswa katika eneo la kunakuwa na vivuli. Kwa hiyo wenzetu wa Azam, kwa sababu wana wataalamu, waliona hilo wakaona iko haja ya kuja kuongeza taa katika kila poles.
Na nyie kama ofisi baada ya kupata taarifa hiyo kwamba mnatakiwa kuweza kuwa wenyeji katika mashindano hayo ya Ngao ya Hisani, labda kama ofisi mlipokeaje?
Si tu kama ofisi, lakini jamii nzima ya Tanga kwa tumetokea katika positive way, kwa sababu mashindano haya makubwa yanapokuja, faida haiji tu kwa wamiliki wa uwanja, faida inakuja kwenye jamii nzima ya Tanga, kwa sababu kama unavyojua mpaka sasa mahoteli mengi yako booked, kwa sababu ni ugeni mkubwa sana ambao unakuja. Lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu watu watauza maji, watauza vyakula. Kwa hiyo sisi kama wamiliki wa uwanja tumelipokea katika positive way, kwa sababu tunajua ni faida kubwa ambayo itakuja kwa wamiliki wa uwanja, lakini kwa jamii nzima ya Tanga.
Sawa, na katika mmekuwa.